Leo nipo hapa kwenye maonyesho ya 45 ya Sabasaba yanayoelezea kauli mbiu ya uchumi wa viwanda na biashara endelevu. Kilichopo mbele yetu hapa ni maonyesho ya kuonyesha namna bora ya kuzalisha vifaranga vya samaki, wengine wanaita mbegu bora za samaki. Hii inafanywa katika skulu yetu ya Aquatic Science and Fisheries Technology iliyopo Kunduchi kwa namna bora zaidi ambayo hatuwezi kutumia gharama kubwa, lakini tunapata faida zaidi kwa kuzalisha vifaranga vya samaki kwa kutumia aina mbili za samaki wa kutoka Ziwa Victoria na mto Wami uliopo maeneo ya pwani mwa Tanzania. Vifaranga vinavyozaliwa kutokana na samaki wa kutoka Ziwa Victoria ambao wakiwa wa kike na samaki wa kutoka mto Wami, hawa wanaitwa Europis, vinaweza kuzaliwa vya kiume vikiwa 80%. Samaki wa kiume wanaonyesha kukua zaidi wakiwa kwenye sehemu za kufugia, hasa sana mabwawa ya samaki ambao watu wengi wafugaji wa samaki wanatumia kufuga samaki wao. So wakichukua samaki hawa vifaranga vinavyozaliwa kutokana na wazazi wanaotoka Ziwa Victoria na mto Wami, watapata vifaranga vinavyokuwa zaidi kwa muda wa miezi 6 mpaka 7. Tayari samaki wana uzito wa gramu 250 mpaka 500 ambao watawasaidia jamii nzima inayofuga samaki kutatua tatizo la kutokukua kwa samaki kwenye mabwawa yao. Ninawakaribisha watu wote ambao wana uwezo wa kuhudhuria maonyesho ya Sabasaba ya 45 kufika katika banda letu la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tutawaonyesha vitu mbalimbali ikiwemo ufugaji bora wa samaki kwa kutumia mbegu bora ambazo ni zinatokana na species zinazotoka Ziwa Victoria na mto Wami.